Katika utekelezaji. Lakini mimi nizungumzie madhumuni ya kuanzishwa kwa mradi huu. Kwanza ni kuwa na shughuli nyingi kwa kadiri inavyowezekana kwenye jengo moja, kwa maana ya hizo service delivery in one stop center kama ambavyo wenyewe mmenieleza. Kitu kinachonipa mashaka kidogo ni muda wa kumaliza. Ukiziangalia siku zilizobaki na kazi ilipo, hakuna uhalisia wa umalizaji wa kazi hii kwa haraka. There must be a time extension in any way, lazima itakuwepo. Sasa tukiwa na time extension, maana yake ni kwamba tunachelewesha pia utolewaji wa hizo huduma kwenye mradi huo. Sasa factor moja tu ambayo nimeisikia kama setback ni swala la upatikanaji wa aggregate, ndio niliyoiona. Sasa sijajua kwenye finance factor kama iko vizuri, sijajua kwenye human resource factor kama iko vizuri, lakini zote hizi ukiziunganisha kwa ujumla wake ndio unaweza kujiona kwamba naweza kumaliza kwa wakati au siwezi kumaliza. Sasa kwa vile umesema aggregate ndio factor ya msingi, pengine uniambie in terms of finance mkoje, kama mna flow nzuri ya pesa na kama hamna zinatoka wapi na tunaweza tukafanya nini kuhakikisha zinapatikana kwa haraka ili makusudio ya jengo hili yaweze kutimiwa. Na kama hiyo aggregate ndio factor, na mlisema iko aggregate site huko Mbinga lakini imefungwa, napata mashaka distance ya kutoka hapa mpaka Lugoba, management yake ikoje? Kwa ningetamani pia kuona mitigations ya hizi factors kama setback mlizozisema ili tujue picha halisi na tupeleka wapi kwenye project hii. Lakini kwa kuangalia tu unaona tuko nyuma. Sasa ziko point to consider katika ku accelerate project. Kama hamna setback ya fedha, basi mngeongeza manpower ikawepo, lakini pia mkafanya kazi katika time management kwa maana ya kuongeza idadi ya manpower, lakini kufanya kazi day and night, kwa sababu facilities za kuruhusu hiyo zipo, nimeona kuna umeme, lakini vile vile mnaweza mkafanya procurement ya bulk material just in time. Sio lazima msubiri muda ukifika wa kokoto ndio mlete, mnaweza mkaleta mka stockpile katika eneo hili ili mkizihitaji mnatumia, na zile material nyingine ambazo zinaweza zikatumika kwenye ujenzi zikawa ziko available kwenye eneo la site. Lakini all these things depend upon the financial flow. Kama iko vizuri, nyinyi mkaenda ahead katika procurement schedule zenu kwa kustockpile hapa ili ku speed up hizo kazi. Haya niliona niyaseme, lakini frankly speaking mko behind the time, na kwa kufanya hivyo mnatucheleweshea pia upatikanaji wa huduma. Kwa hiyo mjitahidi kufanya.